Mtazamaji, tunaelekea kule Pwani ambapo mwenzangu Kevin Mutai kuhusiana haswa na swala la ajali kule Athi, kunradhi, si kule Athi, kunradhi, niwe radhi tena, kivukio cha Nithi.
Kivukio cha Nithi. Naam.
Naam, lakini naelezwa kwamba kulikuwa na taarifa kutoka kwa NTSA ambapo imetoa au imeadhibu kampuni ya Modern Coast. Usafiri umekatizwa katika kampuni hiyo, magari yao 31 yamesitishwa kufanya kazi, kufanya huduma zao za usafiri, na naelezwa kwamba Mutai anafuatilia tu ili kupata ujumbe huo kikamilifu tu.
Naam, bila shaka taarifa hiyo kwa vyombo vya habari mtazamaji imetolewa na NTSA baada ya hiyo ajali ambayo ilitokea siku ya jana baada ya watu 34 kuaga dunia, huku wengine sasa wakiwa wanapokea matibabu katika hospitali. Wapatao watu 11 wamepata majeraha. Na taarifa hiyo basi sasa naarifua tuelekea kwake Kevin Mutai ambaye amezuru kituo hicho cha Modern Coast katika kaunti ya Mombasa kufahamu mengi zaidi. Kevin, hebu tufahamishe, je, usimamizi wa Modern Coast wasemaje kuhusiana na hatua hii ambayo imechukuliwa na NTSA?
Na mtazamaji, kufikia sasa juhudi zetu za kuwatafuta wale wasimamizi wa kampuni hiyo ya basi ya Modern Coast hazijafua dafu, kwani baada ya kupiga simu kwa baadhi ya wasimamizi hao hakuna hata mmoja ambaye ameweza na kwa hakika mtazamaji, pia tuliweza kutangamana naye mkewe dereva ambaye alikuwa anaendesha basi hilo, na alitueleza masikitikiko yake akidai kwamba kwa muda mrefu bwanake ama marehemu amekuwa akilalamikia hali mbaya ya gari hilo na juhudi za pengine hata kutafuta zaidi majibu kutoka kwa kampuni hiyo. Hatujaweza kuzungumza na mtu yote na bado tuendelea ili kuweza kupata mwafaka zaidi kutokana na hatua zipi ambazo zimeweza kuchukuliwa ili kuweza kuwasaidia wale ambao waliangamia na hata familia zao. Lakini kwa kulingana baadhi ya familia ambazo tumeweza kuzungumza nao, wanatuambia kwamba wamearifiwa tu na kampuni hiyo kuweza kufika katika kaunti hiyo ya Tharaka Nithi ili kuweza kuzitambua miili ya wapendwa wao, na hapo baadaye kisha wataelekezwa ni jinsi vipi kampuni hiyo itawasaidia katika zile harakati za kuwapa mkono wa buriani wapendwa wao na hata kuwasaidia wale ambao wamenusurika na wanauguza majeraha mbalimbali hospitalini. Lakini kwa hakika mtazamaji, pia tunaarifiwa kwamba huduma za basi hiyo imeweza kusitishwa katika baadhi ya kaunti mbalimbali na hata vile uchunguzi kuanzishwa, mamlaka ya uchukuzi barabarani NTSA ikiweza kusema kwamba tayari kamati maalum imeweza kubuniwa ili kuweza kuchunguza kisa Nairobi hadi Lamu, maeneo ya magharibi mwa Kenya na maeneo mbalimbali ambayo kampuni hiyo imekuwa ikitoa huduma zake za basi hadi pale uchunguzi utakapokamilika. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wamelalamikia kwamba gari hilo ambalo lilihusika na ajali imehusika pia na baadhi ya hitilafu barabarani, na hivi sasa serikali tu kupitia na mengi ambayo yanaendelea kusemwa, mseto wa hisia imeweza kuibuka katika eneo hili. Kumbuka kwamba ni eneo ambayo kampuni hii ya Modern Coast imeweza kutajwa ama kukita kambi, na kuna zaidi ya mabasi 20 ambayo hivi sasa tunapozungumza mtazamaji, yako yamepelekwa ndani ya maeneo makuu ya kampuni hiyo. Lakini tuendelee tu kutafuta mengi zaidi na tutakupasha katika habari zetu za hapo baadaye.